Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na HBABA.
Yep.
Baba la baba. Naona HBABA bwana anafurahia sana.
Maisha kama kawaida.
HBABA anafurahia sana bwana. Naona bwana jana baada ya kupewa mwaliko, jamaa akaona siwezi kukaa kimya.
Sawa? Lazima nitoe neno.
Ya siwezi kukaa kimya, wacha na mimi nitoe neno kidogo.
Sawa?
Kwa sababu tuliona Wasafi kule wameweza kumpatia mwaliko rasmi wa kuingia Mlimani City siku ya tarehe 14 akiwa yeye pamoja na mwenza wake.
Sawa? Sawa. Sawa?
Naona alikuwa ni HBABA amepewa Aristote Mwijaku na machao wengine ambao unawafahamu wewe.
Sawa.
Sasa HBABA kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti kwanza hapa bwana ka kipande ka video kwanza akiwa anaongea yupo katikati ya jiji la Mwanza. Tuangalie hapo hiyo video.
Okay.
HBABA. E bana, simu yangu kunasikia nimepostiwa kule kwenye ndi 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 tarehe 14 takuwepo. Mdogo wangu Zuchu, watu userege, nitakuwepo. Simu imeingiliwa maji huku, nimeanika, niko juani jamani, naona vitu vinajiposti vyenyewe, ngoja nitulie. Sijatoa tamko bado, watu wanatetemeka, watu ni wanahara. Sijatoa chochote wala sijaongea, ndugu zangu, acha simu ikauke, ikikauka nitaongea. Ngoja nitikise maji kwanza. Jua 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 waka, simu ipone. Jua waka, simu ipone.
Alafu baadaye ya kukomea hapo akaja tena akaposti tena Mahaba Ndindindi ule mwaliko wake sasa.
Sawa.
Na kuja na kusema kwamba akariposti tu alichokiandika Wasafi FM kwamba HBABA amesema atachukua flight, atachukua ndege kutoka Rock City Mwanza mpaka Dar es Salaam jiji la wajanja kwa shughuli moja tu, Mahaba Ndindindi. Atakuwepo ndani ya Mlimani City Februari 14 kwenye usiku wa Mahaba Ndindindi. Je, wewe umeshapata tiketi yako? Wai sasa uje tufurahie na wale tuwapendao Februari 14 pale Mlimani City.
Hii itakuwa zaidi ya Mzuchu hii. Naiona mbali sana hii.
Alafu watu pia hata kwenye comment wanasema kwamba yani Zuchu hapa unatakiwa sasa ulete kitu kilicho bora kuliko I Am Zuchu, kwa sababu I Am Zuchu ndo show yako moja kubwa ambayo ilifunika Afrika Mashariki.
Okay. Sawa.
Kwa maana yake sasa Mahaba Ndindindi tunataka ulete kilicho bora zaidi ya I Am Zuchu.
Zaidi ya Mahaba Ndindindi. Okay. Na
Zaidi tena Mahaba Ndindindi.
okay, zaidi ya Mzuchu. Lakini pia Wasafi unajua Diamond mwenyewe anasema kwamba si unajua shughuli ikishaingiliwa na Simba inavyokuwaga hatari. Kwa hiyo Johnny karibuni tarehe 14 muone. Kwa sababu anakuambia shughuli ikishaingiliwa na Simba inakuwaga ni hatari. Na of course Wasafi wanaga dogo.
Yes, unaona hata yes, unaona ile na ile kuna video moja hivi waliweza kuiposti. Diamond alikuwa anajaribu kuelekeza kwamba hapa juu kutakuwepo sijui na nini.
Anaelezea.
Sasa msanii kutoka hapa kuja mpaka hapa ataweza? Lakini pia hapa kutakuwepo sijui na watu gani ambapo sasa ukikaa hapo hivi ndio ile meza sijui ni nini. Sasa je, kutoka hapo kujika mpaka yani wanapangilia.
Anaelezea setup inakuwaje.
Kumbe manake mimi nilikuwa nafikiria ni kwenda tu na kurundikana kama mihogo.
Ile inakuwa umekaa kwa system. Unakaa kwa system.
Kwamba msanii atatoka hapo, atakuwa na perform, ataingia hapa
Anakuja huko anaweza kuzunguka aje hivi nini ya anaweza kushika watu wa VVIP. Maana wale wa VVVVIP ni watu wakubwa sana, milioni 5 lazima washike mkono
wa kushikwa mkono. Joketi yuko pale ameshanunuliwa tiketi
ya VVVVIP.
ya milioni 5.
Hatari sana. Ya kawaida sasa unafikiri hata akae kwenye 150,000, laki milioni 1. Kama mimi nakaa kwenye milioni 3, yeye akae kwenye milioni 5, milioni laki ngapi?
Ameshanunuliwa nani?
Yeye lazima akae ya kwenye milioni 3.
Wewe. Wewe unakaa?
Kwa nini yeye ashindwe kukaa pale kwenye milioni 5? Kwa hata ingekuwa hata 10 ingekuwepo. Matajiri tunajua bana, siku wapenda nao.
Wangekuwepo 10 wangesogea 5 pale.
Pale kwenye 5 ningekaa pale hivi. Kwa sababu kulingana na uwezo nilionao. Mahaba ndindindi tunaenda, mimi naenda, lakini mimi kama mimi, yani kama ilivyo Esma na mpenzi na mimi naenda hivyo hivyo.
Mnyama.
Wachache tu.
Dada tutakushobokea mwanangu pale.
Ya lazima, actually lazima
Limesa kama lile alafu unasema sitaki mtu.
Uko peke yako.
Sitaki H Baba uanze kunishobokea, labda waje wanipambe.
Niko peke yangu. Ni weekend vinywaji. Kuna wanyama wa hivyo ambao watachukua, lakini sisi tupo wengi. Kuna wanyama ambao wanaweza kuchukua meza peke yake milioni 5 peke yake. Ni weekend vinywaji vile kama visima vyote. Hapo anakuwa anapiga mdogo mdogo yani, hapo vingine anabeba anapeleka nyumbani. Kwani shilingi ngapi?
Tavunja rekodi yani. Huyu tuna familia.
Heshima tu. Hamna familia wala nini, niko peke yangu. Familia yangu iko Arabuni.
Inasimamia visima vya mafuta huko. Baada ya H Baba kusema hivyo bwana, huyu hapa akaja akasema kazana ise, utapewa gari na nyumba pia.
Muda sio mrefu. Okay.
Sasa kwamba wewe kumbe jamani mpumbavu kweli yani. Yaani wewe ni mpumbavu sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba dalali kapata chimbo jipya, vyombo bei nafuu kweli kweli. Kwa sasa kwamba habari rafiki, samahani, naitwa DJ Juma Khan. Okay. Sasa kwamba atafuta hela mbwa wewe, wacha kuchekelea pesa za wanaume wenzako. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wewe unazo kaka au bado naona tafuta tobo. Huyu hapa mwingine anasema kwamba du, naona unamsupport huyo kubwa jinga H Baba. Kwamba du, naona unamsupport huyo kubwa jinga H Baba, baada ya huyu kuja kumjibu kwamba wewe unazo kaka pesa.
Okay.
Unapomwambia H Baba atafute pesa.
Tafuta hela. Wewe unazo kute H Baba na kuzidi maisha. Wanamchia H Baba kinyonge, hata kwambia anajenga ghorofa lake Mwanza lakini haijakamilika. Mtu anaweza kujenga, amemjengea nyumba mamake bado anajenga ghorofa lake.
Hatari huyo.
Unajua ana pesa yule, sio kwamba ana njaa.
Hatari.
Kama alikuwa na magari matano, magari matano unafikiri mtu wa kawaida niuze moja milioni 7.
Akasema niuze moja. Harmonize niongezee milioni 3.
Nijifanye umenunulia ndinga mpya.
Wewe una tamaa wewe.
Unataka unipande kichwani. Kwa ndo yale ya kina Amondi na Harmonize. Unaonyesha kama unataka uanze kumiliki magari mengi kama mimi eti ah. Una tamaa sana. Nini acha tamaa hichi baba. Acha tamaa, acha tamaa. Nasisitiza tena acha tamaa.
Harmonize.
Acha tamaa. Sio magari ya nini? Wewe kama unao mengine ya nini? Sio acha tamaa. Hatari sana.
Ya wengi sasa kwamba sawa kaka, tushaamini upo serious.
Kashajitoa sasa hivi ndio maana unamuona hayuko kwa sasa mpaka na yani juzi tu yani kaanza tu harakati juzi kama siku mbili tatu hivi nyuma, lakini kashatambulika na kutambulika na wamebidi wampe na mwaliko kabisa kwa jana karibu tarehe 14.
Jamani naona followers wanatembea bwana.
Ya, zidi kuongezeka mashabiki, unajua Wasafi ni chama kubwa wanaodai watu, yani ni chama kubwa sana, ni sehemu ambayo ina mashabiki wengi, ni sehemu ambayo ina watu ambao watu wa mitandao. Kwa hiyo wakisema kwamba wahamie kwako, basi unapata followers dakika zero sana, mapema mno
Kwa sababu kwamba sema brother da, haya bwana, ila kweli ni kuwa vyovyote unavyoamua utakavyosema au utakavyosema, ila kiukweli ni kwamba hatuwezi kuacha kumshabikia Harmonize kisa ugomvi wenu. Anasema ponda kanyaga, ila hiyo ndio jeshi, ila huyo ndio jeshi wetu na hatutamwacha kamwe.
zote.
Sasa kwamba huyo jeshi wa mchongo brother. Kwa sababu kwamba nani kawakataza? Kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake. Sasa kwamba alisema yeye hawezi kununulika. Njaa mbaya sana ese. Kwamba jawabu pale awali alisema
H Baba kauli zake mwanzo, kwamba mimi siwezi kununulika kama wanaonunulika wanadanganyika wengine, mimi siwezi.
Mwijaku.